Kwa kuweza kutugusia somo zuri sana, na ili kimsingi limeweza kuwa ni sehemu ya kuweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana. Kwa mtu ambaye amekuwa makini juu ya hili somo la siku ya leo, basi ninaamini kuna kitu kipya ambacho ameweza kukipata ambacho kama atakifanyia kazi, basi kitaweza kumletea matokeo na ataweza kubadilisha maisha yake. Kitu ni kimoja, kwa wewe ambaye umeweza kuhudhuria session ya siku ya leo, nikwambie tu maisha yako, mwajibikaji wa kwanza kuyaleta matokeo ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atakuja kufanya kwa ajili yako kwa 100% ili uweze kubadilisha maisha yako pasipo wewe kuamua kubadilisha mwenyewe maisha yako. Goals are good for setting direction but system are best for making progress. Katika maisha yako kabisa lijue hilo. Malengo ambayo unayo kwa sasa hivi na vitu ambavyo unatamani kuvimiliki katika maisha yako, bila kuwa na mfumo, hayo yatabaki kuwa ni malengo, na malengo, tambua, ni njia tu ya kukuonesha kule unakoelekea, lakini kama hautokuwa umejenga mfumo wa kuweza kubadilisha maisha yako, hapo hakutokuwa na uwezekano wa kuyapata matokeo. Goals without planning are just wish. Kwa hiyo hilo unapaswa kulijua kabisa katika maisha yako, na nikuache na kitu kimoja. Thinking is a key to success. Vitu ambavyo utachagua leo kuvifikiria, pale utavyoamua kuweza kufikiria vitu vikubwa katika maisha yako, hivyo ndio vitavyokufanya wewe uweze kubadilisha maisha yako. Na hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wanashindwa kukitambua katika maisha yao, na ndiyo maana kinawafanya washindwe kuweza kuyapata matokeo. Kwa hiyo hongera sana kwa wewe ambao umepata hiyo nafasi ya kuweza kujifunza vitu hivyo vya msingi. Hivyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo vitakufanya wewe uweze kubadilisha maisha yako. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwa wewe ambaye upo tayari na program zote ambazo umeweza kuzipata katika siku ya leo kupitia session kutoka kwa makoches mbalimbali, ni kitu kimoja ambacho unapaswa kukifahamu, ni kuchukua tu maamuzi yataweza kubadilisha maisha yako. Hivi vyote vilivyofundishwa havina maana kama hutofanya maamuzi mapema, havina maana kama hutochukua hatua mapema, havina maana kama hautokuwa na direction na mwelekeo mzuri wa kuweza kubadilisha maisha yako. Sasa wewe ambaye hupo tayari, kuna system ambayo itatumwa, kuna mwongozo ambao utatumwa kwa wewe ambaye upo katika grupu ili uweze kujoin, lakini pia uweze kuwa na mfumo wa kuweza kubadilisha maisha yako. Asante sana na Mungu awabariki macoaches ambao umeweza kutufundisha siku ya leo, lakini pia Mungu awabariki wote ambao mmefanikiwa kuweza kujifunza, lakini pia kuhudhuria katika session ya siku ya leo. Nadhani sasa ni rejeshe usukani huu kwa yoyote ambaye ana nafasi anatamani kuweza kuuliza swali, nipende kumkaribisha ili aweze kuuliza swali kwa dakika 2, na baada ya hapo tuta close session yetu ya siku ya leo. Wewe unaelewa basi, bonyeza hapo kwanza, huko inasikika. Mimi nikwambia punguza, wewe unaelewa. Okay, kwa ukimya huo basi ninaona kabisa hakuna mtu yeyote ambaye ana swali. Basi pasipo kupoteza muda tutakutana tena. Session zetu huwa ni siku ya Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Kwa wewe ni mgeni ambaye umefanikiwa kujoin katika siku ya leo, siku ya Jumatano tutakuwa wote na siku ya Ijumaa na Jumapili tena muda kama huu saa 2:30 usiku. Mungu akubariki sana na tu close session yetu ya siku ya leo. Utaweka mkono wako sehemu yako ya moyo wa kulia, na baada ya hapo utanifuatisha maneno haya. Wakati huo umefungua maiki yako, sema: mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi,
mimi ninaweza,
mimi ninaweza,
mimi
Ninaweza.
mimi sitokata tamaa.
sitokata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Sitokata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Amen, amen. Afya bora, kipato imara.
Yes, billionaires, Mungu awabariki sana. Afya bora, kipato imara, amua, jiamini,
Amua, jiamini, anza.
Amua, jiamini, anza.
Amini, anza. Wewe ni
Wewe ni
Wewe
mshindi.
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 Brighter life, better future.
Better future.
A better future.
BF.
Suma.
Suma.
Yes, bwana, kama tulivyo ada tulivyoongea, tunamaliza kipindi chetu kwa furaha. Mungu akubariki uliingia katika kipindi hiki. Tusisahau kuombeana dua, tuchukue maamuzi tuweze kuyapata mafanikio. Asante.
Alafu baraka.